Mheshimiwa Sifuna, asante sana kwa kile unafanya, lakini naomba watu wa Machakos munisikize hivi. Naomba watu wa Machakos, kuna viongozi wenyu wachache ya? Bado wanazunguka na Ruto. Si kuna viongozi bado wanazunguka na Ruto? Wacha niwaeleze hivi, kama mimi Keter nimetoka kule na Ruto namjua zaidi, ni kama ndugu yangu, lakini nimesema ni mwongo na hafai kuongoza taifa letu la Kenya. Wewe ni nani hapa Machakos usitudanganye ni kama unamjua kunishinda? Kuna mtu yote hapa Machakos anajua Ruto kunishinda kweli? Na nimesema ni mwongo na hafai kuongoza. Wacha nipeleke ujumbe ifike kule Rift Valley, sababu watu wa Rift Valley pia na wao wasema Ruto must go. Watu wa Machakos mnasema nini? Rudia kwa sauti mpaka isikike kule Mombasa.
Ruto must go.
Rudia kwa sauti mpaka isikike kule Western,
Ruto must go.
mpaka kule Kisumu,
Ruto must go.
mpaka kule Turkana.
Ruto must go.
Asante sana.
Biikab Emurua Dikirr mutyo. Mutyo kabisa. Ongen chorwenyu, ongen akwek. Okose? Mongen ole ki chorwenyu? Ongen? Akot kasarta age komamoche chi korikyi, ko kikimeto inendet ichegen ko kiyoen Amache amwochi mama nebo Ngong. Amache amwochi nebo Ngong, netupcho ak Ngong. Amache ale mutyo, mutyo eng lagokab Ngong. Mutyo eng biik cheboe eng ofisitab Ngong. Mutyo gavana, pole sana. Newton. Mutyo eng tienik chekotam kotoreti Ngong. Mutyo eng biik chebo Mau chekotam koteteoni Ngong. Mutyo eng biik chebo Ang'ata Barikoi. Mutyo. Mutyo eng biikab Dikirr chematindoi title deed alake. Masomo kit agenge. Tomo anyan akot ane mwenyewe kokomwa. Na kuna jambo ambao ndugu yetu amesema hapa. Ingekuwa muhimu sana investigation itoke vizuri, ndio wakati tunasindikisha mtoto wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu, itufungue roho ndio tulale na tuheshimu na tuseme Mwenyezi Mungu alitupatia. Mama leo kama zaidi mwana. Mama leo zaidi. Mama leo zaidi. Mama leo zaidi. Okay,
Kongoi. Kongoi korok kamwa.
Hata kuja. Okase? Abwati betut nekikimioni by the way in 2017. Ko kakepangan viongozi kele kibwoni komanai sikonyo. Anyo kityo. Komang'aki? Komang'aki? Akalechon mang'ete ngong, mamache koyoki. Amu kiamden ngong ale kiongozi nebo Kalenjin tugul. Kong'etege Kipsigis akoi Nandi, akoi Tugen, akoi Keiyo, akoi Pokot, anan tugul. Amache okas rani. Ongosirto Ngong kochang biik chebwone sikolenjo ko ometo Ngong, kaine, o. Koroto. Okase? Ashindwe? Anan ne? Okase? Okase bichu? Kanyo rani. Amu eng muguleldanyu kotomo ayan ak kabwatutikyuk ale kokonyo Ngong. Makonyo akot akekorto. Amache sosaiwo, asaiwo akikwek, asikobit anyor nguvut, aripchi akot akere ng'alalnyu nebo Kongo. Tomo ayan ane ale kokongo. Amu ngomakomi Ngong, komakomi tugul, makomi rais Anan ne? Katebenak bororietab Kalenjin, bororietab Kipsigis mising. Ui kasit. Boriet kocham koboriet Ngong koete biik eng barak oin. Kot kebar biik kebar mut. Ako biik chebore ko chechok chebore. Sikesaisake kele oo mong'o mising. Tos maleloi? Akase alak chekokale yo king'ololien amu kakoichi. Alechi oo ngenan biikab Kigil. Anan ne? Anyone nyamwa mutyo. Ak aker biikab Kigil eng konda konda. Yukinye keba boriet tugul ko kianegen chanyu. Ako betutab harusi ko kikase biik alak komami. Lakini kamuite. Ako rani ko rahisi konganyone komami amune sikoakne ane. Anane. Kakeram ndege komami. Anane.
Yeah, huo ni Mheshimiwa Alfred Keter ameweza kutingisha wavu pale maeneo ya Rift Valley akimwingilia vikali ama kumrushia vikali Rais William Samoei Ruto mbele ya Oscar Sudi, ambapo wananchi pale wameweza kufurahishwa sana na ile hotuba ambayo alikuwa akitoa pale. Though ameweza kuzungumza kwa lugha ya Kikalenjin, lakini wengi wamefurahishwa na kile ambacho alikuwa akizungumzia pale. Kama unavyomjua Alfred Keter ni jamaa mmoja ambaye hana uoga, amekuwa akizungumza, amekuwa akimkosoa Rais William Samoei Ruto mpaka kuna wakati aliweza kutekwa nyara mbele ya watoto wake na wananchi wakaweza kujitokeza, ndipo akaweza kuachiliwa. Sasa hivi ameweza kujitokeza kwa mazishi ya mwenda zake Ng'eno ambaye aliweza kupata ajali wa ndege. So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Alfred Keter. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana.